Mwisho wa zama za udhalili ndio mwanzo wa ushindi.
Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam alipambana na udhalili na natija yake ilikuwa ni ushindi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu wapenzi wa Hussein, wapenzi wa Ahlul Bait, wakereketwa wa Mtume Muhammad, uhayikum bitahiyati al-Islam al-mubaraka. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-Majid: min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah. Faminhum man qada nahba wa minhum man yantazir wama badalu tabdila. Min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah. Katika wanaume wako watu ambao wao wamekubali yale ambayo Mungu aliwaahidi. Kuna watu hapa duniani wamekubali kufuata maelekezo ya Mungu, wamekubali kufuata yale ambayo Mungu amewaamrisha wayafanye. Katika hao man qada nahba, wako ambao walitekeleza majukumu yao na leo hawapo tena duniani. Wa minhum man yantadhir, na katika wao wako wanaosubiri, wako hai, wanataka tu watekeleze majukumu yao waliopangiwa ni Mwenyezi Mungu. Wama badalu tabdila, hawako tayari kubadilika. Wao wako katika mstari na watahakikisha kwamba yale anayoyataka Mungu watayafanya na wanayatenda. Uwepo wenu huu katika ardhi hii leo, huzuni hii mliokuwa nayo, weusi huu mliouvaa, ni dalili ya kwamba yale yote aliyoyabeba Hussein na yale yote ambayo Al-Imamu Al-Hussein alikubali yeye afe, si yeye tu, bali afe yeye na watoto wake. Huzuni yenu hii, kulia kwenu huku, kusikitika kwenu huku, kukosa raha kwenu huku, ni dalili ya kwamba mko tayari kumuenzi Al-Imamu Al-Hussein kwa yale yote ambayo ametoka kwa ajili yake. Uwepo wenu katika jua ni dalili tosha ya kwamba mko tayari Hussein aliyekufa katika jua, Hussein mwili wake uliyebakia siku tatu pasi na kuzikwa, kutoka kwenu huku ni dalili ya kwamba mko tayari kumuenzi Hussein kwa yale ambayo ameuliwa kwa ajili yake. Naomba tunyanyue mkono ili nione, je, tuko tayari kumuenzi Hussein kwa yale yote ambayo ametoka kwa ajili yake? Naomba mashekhe mnyanyue mkono. Naomba tuseme labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. Asanteni sana. Hii ni dalili ya kwamba mko tayari Nyinyi ni katika wanaume mnaosubiri kupitisha yale maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Abu Abdillahi al-Husaini ameuawa kwa sababu gani? La ilaha illa Allah. Husaini aliuawa kwa sababu ya kutetea wanyonge. Leo hii nyinyi hapa mnasema mko tayari kuwatetea watu wowote ambao ni wanyonge duniani. Yoyote anayefanywa mnyonge, nyinyi mnasema mko tayari kumtetea. Al-Imamu al-Husain ametoka kwa ajili ya kuwatetea wanaodhulumiwa. Nyinyi mnasema mko tayari kuwatetea waliodhulumiwa. Al-Imamu al-Husain ametoka kwa ajili ya kuutafuta uhuru. Nyinyi mko tayari kupigania uhuru kwa watu wowote ambao hawako huru. Al-Imamu al-Husain ametoka kwa ajili ya watu wote duniani, kila mmoja awe na uhuru wa kuabudu. Nyinyi leo mnasema hamko tayari kumuona mtu duniani anashindwa kumwabudu Mungu, nyinyi mko kimya. Ndugu zangu, uwepo wenu, huzuni yenu, matembezi yenu ni dalili ya kwamba mko pamoja na Hussein. Al-Imamu al-Husaini aliyetoka kwa ajili ya dhulma, aliyetoka kwa ajili ya uhuru. Leo hii dunia imekosa uhuru. Leo hii dunia imekosa uhuru wa kuabudu. Nyote mnapitia katika vyombo vya habari, nyote mnasoma kwenye magazine, mnasoma kwenye magazeti, vipi dunia leo ilivyokuwa katika matatizo makubwa. Leo sisi Waislamu tuko hapa tunamkumbuka Abu Abdillahi al-Husain, lakini je, Waislamu wenzetu walioko katika ardhi ya Palestine wanaweza kutoka kumkumbuka Abu Abdillahi al-Husain? Sisi ambao tuko hapa leo, Waislamu wenzetu walioko katika mji wa Gaza, je, wanaweza kutoka kwa amani kama tulivyotoka sisi na wao wakasema labbaika ya Hussein? Je, Waislamu walioko katika ardhi yote ya Palestine leo hii wanaweza kutoka kwenda kuswali katika Masjidul Aqsa kama walivyokuwa Waislamu wa Tanzania wanaweza kuswali kwenye msikiti wowote? Nyinyi mnasema ya kwamba mko tayari kumtetea Hussein katika fikra zake alizotoka nazo. Hussein alitoka kuwaona watu wote wanaweza kufanya ibada katika nyumba za ibada. Hussein alitoka akitaka kuhakikisha kwamba watu wanao uhuru wa kuabudu. Leo hii je, ndugu zangu, ni nchi zote tunazo uhuru wa kuabudu? Leo hii tunasoma na tunafuatilia habari katika mambo ya kusikitisha na kuhuzunisha yanayotokea kwa ndugu zetu wa Kiislamu katika ardhi ya Myanmar, ndugu zetu wa Kiislamu katika nchi ya Bama. Waislamu wanauawa, watoto wadogo wanauawa. Si hivyo tu, bali kinachofanyika katika nchi ya Bama, kinachofanyika kwa Waislamu wa Myanmar ni watoto wadogo wanakamatwa, wanachomwa moto na kuchomwa moto watu na kuingizwa katika majahazi na majahazi hayo kugharakishwa na maji. Ni mauaji ya kinyama ya kimbari yanayotokea katika nchi ya Bama. Abu Abdillahi al-Husain, moja ya sababu yake ya kutoka ni kutaka watu wawe na uhuru wa kuabudu. Waislamu wamwabudu Mungu na waliokuwa na dini yao kule nao wamwabudu Mungu. Ndugu zangu, utokaji wenu ni dalili tosha ya kwamba mko pamoja na Waislamu wa Myanmar, mko pamoja na Waislamu wa Bama. Kama hamuwezi kwenda kuwasaidia katika majanga waliokuwa nayo, kama hamuwezi kuwasaidia kwa matatizo yanayowakumba, lakini kitendo cha kutoa sauti zenu, kitendo cha kusema labbaika ya Hussein, ina maana mnaomba Mungu utulivu kule uenee, Waislamu wa Bama wakae vizuri. Labbaika ya Hussein. Ndugu zangu, katika mambo makubwa ambayo Abu Abdillahi al-Hussein ametoka kwa ajili yake na amekubali auawe yeye na watoto wake wadogo.
Anasamka yeye mwenyewe na kusema ya kwamba sha Allah an yarani qatila wa sha Allah an yarahunna sabaya, Mungu amependa kuniona mimi nauawa, amependa kuona watoto wadogo hawa wanakamatwa mateka. Kwa nini hayo yote? Ni kwa sababu ya jambo kubwa alilokuwa analibeba Hussein. Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi ya kwamba leo kitu kinachoitwa peace, kitu kinachoitwa salam, kitu kinachoitwa amani leo kimesambaratika katika dunia. Abu Abdillahi al-Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi, moja ya misheni yake ya kutoka ilikuwa ni kuhakikisha dunia yote ni salama, na kwamba mauaji, kuchinja watu, kuwafunga watu pasi na sababu ni jambo linasambaratika katika dunia. Kwa hivyo Hussein ametoka kwa ajili ya kuienzi amani. Nyinyi hapa mliotoka leo katika ardhi hii ya Tanzania na katika nchi hii, nyinyi ni watu wa kupigiwa mfano, kwa sababu ni watu mnaotoka kuhubiri amani. Ni watu mliotoka kuiambia Tanzania na watu wa dunia kwamba sisi ndiyo watu tunaotaka dunia iwe mahala pa amani. Ndugu zangu, amani leo imetoweka. Amani hii ndiyo aliyouawa kwa ajili yake Abu Abdullah al-Husayn. Inni lam akhruj ashran wala batiran wala mufsidan walakin kharajtu litalabi al-islahi fi ummati jaddi. Nimetoka katika kutengeneza mambo, si kuharibu. Kwa hivyo al-Imamu al-Husayn ametoka kwa ajili ya salama, ametoka kwa ajili ya amani. Leo hii nyinyi mnaitangazia dunia kwamba watu wa Hussein, watu wanaomlilia Hussein ni watu wa amani. Amani hii imekosekana katika baadhi ya nchi leo duniani. Leo dunia inakimbilia kumiliki aslihata damari shamil, silaha za nyuklia, silaha ambazo ni za kuangamiza umma. Dunia leo inakimbizana katika mambo hayo, na wako watu waliojiweka kwamba wao wana haki ya kumiliki silaha hizo, na kuna wengine hawana haki ya kuzimiliki silaha hizo. Amani imekosekana leo. Leo hii sisi tumekaa katika viwanja kama hivi, tunamzungumza Hussein, tunayo amani ya kutosha. Lakini je, jiulize, Waislamu wenzetu wanaoishi Syria kule, amani hii wanayo? Amani hii imekosekana katika nchi ya Syria. Waislamu wenzetu wanaoishi Bahrain, je, amani hii wanayo? Amani hii imekosekana katika nchi ya Bahrain. Je, amani hii ipo katika nchi ya Iraki? Bado Wairaki wa Syria bado wakati wowote mabomu yanaweza kuwaangukia. Watu wanaojitoa muhanga kwa ajili ya kuwaua wenzi wao bado wapo. Dunia haina amani, haina utulivu. Yemen, watoto wadogo bado wanakufa, watoto wasiokuwa na hatia, akina mama wasiokuwa na hatia, vikongwe ambavyo havina hatia yoyote. Leo hii sisi tumekaa hapa, tuko katika hali ya amani na upendo na maelewano. Kitendo chenu cha kutoka siku hii ya 10 ya Ashura ni risala, ni message mnaituma kwa walimwengu kwamba Hoseni ameuawa kwa ajili ya amani, na sisi kama Waislamu, na sisi kama wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait, na sisi kama Watanzania tunaahidi mbele za Al-Imamu Al-Hussein tutakuwa mstari wa mbele katika kuenzi amani ya dunia, bali katika kuienzi amani ya Tanzania. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaik. Watanzania tutakuwa mstari wa mbele, Waislamu wa Tanzania tutakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba sote tunakuwa kitu kimoja. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kamataneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Husaini ameuawa kwa ajili ya watu wawe kitu kimoja, kwa ajili ya Waislamu wapendane, kwa ajili ya Waislamu waelewane. Tutakuwa mstari wa mbele wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait katika nchi hii kwenye kuienzi amani ya Tanzania. Tutahakikisha Waislamu ni kitu kimoja. Lakini si hivyo tu, sisi wafuasi wa Ahlul Bait Tukiwa mbele za Abu Abdillahi al-Hussein, tukihuzunisha, tukilia, tukivaa nyeusi, tutahakikisha kwamba Watanzania wote ni kitu kimoja, hawabaguani kwa dini zao, hawabaguani kwa makabila yao. Wanyamwezi, Wazaramu, hao wote wako pamoja, ni ndugu. Uzaramu na Unyamwezi litaarafu, inna akramakum inda Allahi atqakum, ni kwa sababu tu ya kujuana. Tutahakikisha wafuasi wa madhhabi ya Ahlul Bait na Waislamu wa Tanzania kwamba Watanzania wote wanakuwa kitu kimoja. Waislamu, Wakristo, mapagani, hatutobaguana. Tutaishi pamoja, tutaishi kwa amani, tutaishi kwa upendo. Vitabu vyote vya Mungu tutaviheshimu. Tutaiheshimu Quran, tutaiheshimu Taurati, tutaiheshimu Injili, tutaiheshimu Zaburi. Tutawaheshimu mitume wote, tutamuheshimu Muhammad ibn Abdullah, tutamuheshimu Musa, tutamuheshimu Moses, tutamuheshimu Isa, tutamuheshimu Jesus, tutamuheshimu Daud. Hao wote ni mitume wa Mungu. Huo ndio ujumbe alioubeba Hussein, na leo tumetoka kwa ajili yake. Tunahakikisha taifa hili watu wake wanapendana, wanashikamana. Labbaika ya Hussein. Na mwisho niseme ya kwamba kwa kumalizia mazungumzo yangu, katika mambo ambayo Abu Abdullah al-Hussein alipambana nayo na alikubali afe kwa sababu yake, ilikuwa ni kuboresha hali nzuri za maisha ya watu. Ilikuwa ni watu waishi katika maisha mazuri, watu wawe na haki ya ilmu, watu wasome, watu wafikie daraja la usomi ya hali ya juu. Al-Imamu al-Hussein, moja ya misheni yake ni uhai, ni watu waishi vizuri. Na bila shaka, man arada dunya fa alayhi bililm wa man arada al-akhirata fa alayhi bililm. Mwenye kutaka dunia lazima awe na knowledge, lazima awe na education. Mwenye kutaka dunia lazima awe na elimu. Mwenye kutaka akhera lazima awe na elimu. Katika siku hii ya Ashura, katika matembezi haya ya amani, moja katika mambo ya kumuenzi al-Imamu al-Hussein ni sote tuwe na hali nzuri na maisha mazuri. Moja ni jambo la elimu, katika jambo ambalo ni muhimu Waislamu leo hii kutanabahi nalo na kulifanyia kazi. Na sisi katika matembezi yetu ya Hussein na vikao vyetu vya Hussein ni kuhakikisha kwanza Waislamu wa Tanzania wanakuwa daraja la mbele katika mambo ya elimu. Waislamu wanakuwa mstari wa mbele, wanaobeba masters, wanaobeba PhD. Waislamu wana shule zao, wana vyuo vyao na wana college zao. Bali si hivyo tu, katika jambo la afya, katika jambo la tiba, Husaini ametoka kwa ajili watu wakae vizuri. Hatutoweza kukaa vizuri kama hatuna hospitali, kama hatuna zahanati, kama hatuna vituo vya afya. Ndugu zangu, maadili mema yote ni katika mambo ambayo Abu Abdullah al-Hussein ametoka kwa ajili yake. Niseme ya kwamba Al-Imamu al-Hussein ni darasa ambayo Watanzania wanaihitajia. Ashura, Waislamu duniani, wala si Waislamu la, bali niseme mwanadamu anamuhitajia Hussein. Mafunzo ya Hussein aliyokwenda kuyafunza katika thaura yake ya Karbala ni mafunzo Muislamu anayahitajia, Mkristo anayahitajia, na dini yoyote na ambaye hana dini anayahitajia, kwa sababu jambo la elimu, jambo la tiba, jambo la maadili mema, jambo la kupinga dhuluma, jambo la umoja, jambo la mshikamano, jambo la amani, haya yote ni mambo ambayo mwanadamu anayahitajia. Ndugu zangu, naamini ya kwamba katika msafara huu na katika kikao hiki tutamuenzi Husaini kwa haya yote niliyoyataja. Tutamuenzi Husaini katika amani, tutamuenzi Husaini katika umoja, tutamuenzi Husaini katika mshikamano, tutamuenzi Husaini katika kuhubiri umoja kwenye mimbari zetu. Hatutohubiri lugha za kuwagawa Waislamu, hatutohubiri lugha za kuwagawa Watanzania.
Tutahubiri lugha za kuwafanya Watanzania ni kitu kimoja, Waislamu ni kitu kimoja. Tutahubiri lugha ambazo zitawafanya watu waishi katika maisha mazuri, elimu, tiba, maradhi yamesambaratika, wanafaidika na utajiri waliokuwa nao, waliopewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba tuchukue ahadi hii ya mwisho ya kumkabidhi Hussein. Naomba mkono wako juu. Tumkabidhi Husaini ahadi ya kwamba tutafuata maelekezo yako. Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya. Asanteni sana. Karbala ndiyo mwisho wa udhalili na ndiyo mwanzo wa ushindi. Asanteni sana. Haihata min adhillah.
Haihata min adhilla, haihata.
فلما يا قوم تريدون ببغي وفساد، لم تسعون بقتل بلجاج وعناد؟ ليس والله سوانا خلقا بعد نبي، فرض الله على طاعتنا كل عباد، ولقد شرفنا الله على كل بر، ولقد طهرنا الله بطهر أبدا، شرف الظاهر والباطن فينا.
نبينا.